Simuoni my oxygen wangu, sijui yuko wapi.
Kwani ulimwacha wapi? Basi. Jamani, bwana harusi ameibiwa. Bwana harusi ameibiwa jamani. Bwana harusi ameibiwa jamani. Bwana harusi ameibiwa jamani. Jamani, huu ukorofi sasa huu. Yaani mtu leo siku ya kwanza kweli jamani tunaiba. Bora hata ungeiba nguo jamani. Bora hata ungeiba nguo. Jamani, mliosimama mkae. Mliosimama mkae jamani, vita itamtafute mke wake. Baba nimsaidie kulia au? Mimi nimsaidie kulia jamani, Vitalis. Baba we. Baba, mbona umechanganyikiwa sana Mungu wangu? Jamani. Vitalis, angalia baba, angalia. Angalia vizuri. Baba anatafuta mke wake sasa. Anatafuta mke kaibiwa. Mama yangu. Jamani, kuibiwa kubaya. Sasa baba, chombo ndio imepotea. Chombo imeenda baba. Chombo imeenda. Sasa sijui Mungu wangu. Jamani, leo vyakula hatuli humu. Kwa mtindo huu hatuli vyakula leo. Jamani, chombo imeenda. Au nimsaidie kulia jamani. Nimsaidie kulia tu jamani, Vitalis jamani, chombo imeenda. Jamani, msaidieni kutafuta mwenzenu, nyumba na mke ipo jamani. Jamani nyie. Baba timkome nisaidieni kutafuta mke jamani. Baba jasho. Jasho baba, jasho. Jasho imefumuka. Umecheza sana baba, umesahau mpaka mke. Hapo sasa. Mikono kichwani. Tafuta baba, tafuta. Wow. Piga kelele. Makofi mengi na vigelegele kwao jamani. Makofi na vigelegele kwao. Studio. Studio leta sasa, walete sasa. Vitalis kampata mkewe, walete sasa, walete sasa. Unaachaje kwa mfano? Unaachaje kwa mfano? Twende baba wewe.
Huyu ni mtu wa kipekee sana. Kwa jina nyepesi huwa namuita my oxygen. Nafikiri kwa wageni waliko wote mnaelewa nini maana ya oxygen. Oxygen ukiikosa kwa muda wa dakika 5, uhai wa maisha haupo. Sasa huyu namfananisha kama my oxygen, anaitwa Mrs. Vitalis Vyombo Tanzania. Nipende kumtambulisha kwenu Wanainyonga, mumfahamu huyu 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 huyu. Asante sana, asante sana. Naitwa Mr. Wajina TV kutoka ndani ya mji wa Kasulu, ambaye kwa jeuri yangu yote hapa tulipo wageni waliko wote ametuweka online, tuko YouTube. Kwa wale wenye simu za kijanja, mkiingia YouTube hii sherehe mnaiona moja kwa moja popote pale ulipo. Mr. Wajina TV kutoka ndani ya halmashauri ya mji wa Kasulu.
Na Inyonga wakuone. Asante, asante, asante.
Mtazamaji wa Wajina TV, siku ya leo ni siku ambayo ni usiku wa Vitalis, na hii ni baada ya kufanya sherehe ya ndoa ambayo ilifungwa katika kanisa la Roman Katoliki kule nyumbani kwao Vitalis anakozaliwa Malumba. Na baada ya Malumba kuna misa ya shukrani imefanyika, na tayari hapa tupo Mpanda kwa ajili ya sherehe ya muda mfupi, na kuna watu wanaingia hapa, watu ambao ni kamati kutoka Kigoma. Mambo?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Nimeambiwa kamati ya Kigoma inaingia, ndio nyie?
Kamati ya Kigoma hii baba.
Mmejipangaje? Mmejipangaje? Maana tuko ugenini.
Vizuri sana.
Au sio? Ni kitu gani ambacho kigeni watu hawakifahamu kuhusu Vitalis?
Vitu vingi sana wavifahamu, lakini watu wavifahamu tu.
Au sio?
Sio?
Haina noma bana, watu ni wengi sana na wamependeza, wamedamshi. Bro, njoo. Mambo ni aje? Kama kaa.
Kama kawa mjomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Emiri Joseph Bikula.
Umewaka, umewaka.
Sana babu, sielewi kipindi niko fresh. Babu.
Bana, wewe unamzungumziaje Vitalis?
Vitalis ni mtu muhimu sana kwangu na ni mtu muhimu sana kwa Inyonga hii mjomba.
Au sio? Kwa nini ni mtu muhimu kwa Inyonga?
Nakubali sana. Vitalis ndo anayesambaza vyombo Inyonga hii, ndo anayetusambazia vyombo vyote vya kila aina Inyonga hii. Ndo maana nakubalika sana.
Tunaye MC ambaye ni mwanamama, ametaradadi, ametia ushungi wake na sasa hivi anaruhusu wazazi waweze kuingia ndani ya ukumbi. Unajua MC huyu kwanza ametaradadi na amevaa kulingana na sare pia ya maharusi. Kwa hiyo namuona hapa anatutetea wazazi wa bwana harusi. Watu ni wengi sana. Kabla wazazi wa bwana harusi hawajaingia, nataka nizungumze at least na mgeni mwaliko ambaye atakuwa ametulia hapa amekaa. Watu wanapata supu, wanapata ulaji, wanapata kila jambo. Haya bwana. Mambo vipi bro?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Hongera sana, umependeza sana. Mnakunywa nini hapa?
Tunakula chakula kasupu vile.
Au sio? Yaani kwa mlianza na supu hapa kwanza, au sio?
Fresh.
Naona ulaji na unywaji ni kibao sana. Wewe Vitalis unamfahamu?
Namfahamu sana sana.
Unamfahamu vipi bro? Unaweza ukamzungumziaje Vitalis?
Vitalis ni kijana ambaye anastahili sana katika dunia hii, kwa Inyonga hii. Wilaya yote ya Mlele hakuna asiyemfahamu sana, yuko vizuri.
Au sio? Hongera sana bwana. Haina noma. Natamani kuzungumza na mtu mwingine huku, watu ni wengi sana. Boss, habari za toka Kigoma. Tumekuja kuwatembelea leo. Hongera sana mama yangu.
Asante, karibu sana Mlele.
Natamani kupata maneno ya baraka kutoka kwako kwa maharusi wetu.
Kwa kweli naombea baraka tele. Leo walikuwa pia kukumbushia siku waliofunga ndoa Jumamosi kama ya leo, walikuwa kanisani muda wa saa 9:30. Baada ya hapa ukumbini tunawakaribisha, tunawasubiri waingie ukumbini.
Hongera sana.
Asante.
Bana, wazazi wameshaingia hapa. Wazazi wameshaingia. Hawa ndio wazazi. Hawa ndio wazazi wa bwana harusi. Nimeambiwa ni wazazi wa bwana harusi. Bro, mambo vipi? Mambo.
Mambo swali kabisa.
Bwana, umependeza mzee wangu leo.
Ya, ni kawaida yangu, ndo kawaida yangu mimi huwa ovyo ovyo kabisa.
Tumevaa shilingi ngapi? Chini mpaka juu tumevaa shilingi ngapi?
Hii hapa, yani ukiangalia ni kama nacheza na 200,000 kidogo.
Ha?
Kiatu hiki nimenunua wakati fulani nimeenda Dubai kwa gharama ya shilingi 50,000.
Sawa. Sasa dola 50,000.
Kwa bei ya kule dola 50,000 ya.
Umetisha sana.
Kabisa kabisa.
Bwana, umekuja na wazazi nimeona.
Nimekuja na wazazi kabisa kama mnavyoona. Baba harusi tuko naye hapa. Lakini mzazi wa baba harusi naye tena yupo.
Ngoja nimsalimie. Unaweza ukampa ushuhuda gani Mungu wa mbinguni kwa kitu ambacho amekutendea hasa kwa mtoto wako na ile kukuta jinsi anakubalika hapa Inyonga uzao wako?
Ni bahati ya pekee Mungu mwenyewe amejalia. Nashindwa hata kusema. Mungu bariki Afrika, bariki Tanzania, bariki familia yangu.
Mzee kaupiga mwingi. Mama, una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya
Sina neno lolote. Sina neno.
Hongera sana. Wewe mzee, njoo hapa. Huyu pia amependeza. Kati ya watu ambao wamependeza ni pamoja na huyu. Mambo vipi?
Shwari sana sana babu.
Umependeza neno moja kwa Vitalis.
Babu namwombea heri sana sana sana. Azae watoto 8 8.
Shangwe sana, shangwe sana bana. Watu ni wengi sana, natamani kuzungumza nao. Muda ni mchache, hawa ni wazazi. Mambo?
Fresh fresh.
Umependeza mzee.
Ayo hakika mzee.
Nilikuona unashiriki mkate. Wewe ni Mromani Katoliki.
Baba, mimi ni Mroma.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya maharusi?
Ah baba, hii harusi ni babu kubwa. Kwanza tulikuwa tunasubiria kwa hamu kinoma noma yani.
Chap chap, dada unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Umependeza sana.
Asante.
Ni saluni gani ambayo umeenda leo?
Ah, yapo hapa.
Umejipamba mwenyewe?
Asante.
Okay. Wewe kama upande wa familia ya bwana harusi una neno gani la kuambia maharusi?
Ah, napongeza sana. Napongeza sana.
Haya, na wewe pia umependeza.
Asante.
Bwana mzee amenyanyuliwa kwa juu. Hali iko hivyo. Brother, mbona una sweat sana?
Bro, kama mnavyoona tunamzuka kutosha, tuna furaha furu shangwe. Jamaa ametuongezea shemeji hapa kwao ni mambo bamba tu bamba.
Una baraa.
Bana baraka la kutosha sana. Na leo kimsingi ni siku ya kufurahi, hakuna sababu ya kukaa kama vile unaumwa. Wengine naona wamekaa kama vile wanaumwa, lakini sisi leo ni siku ya pekee. Siku kama hizi haziwezi kujirudia katika maisha. Ndio maana tunakuwa na mzuka kutosha. Nimebeba familia, mke wangu naona uko mbali kidogo, kuna mtoto hapa, wote tunasherehekea. Mambo kaka, na upiga mwingi na upiga mwingi, lakini nyinyi mnatisha mzee.
Umetisha sana. Katika sherehe hii imekadiriwa kuhudhuriwa na watu zaidi ya 600. Zaidi ya 600 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hii, na ndio hawa ambao wanaonekana wamekaa, wako wengi sana. Natamani nikutembeze ili tuweze kuwaona. Hawa ni wageni waalikwa ambao wamekuja kwa ajili ya sherehe ya Vitalis. Imagine watu wameacha shughuli zao wengi sana na wameweza kufika hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii. Kumbuka hii sio ndoa, hii ni baada ya ndoa tu na watu wameweza kuitikia hivi. Unaweza ukajiuliza kwamba ni ingekuwaje kama ingekuwa ni ndoa. Watu wameweza kuitikia vizuri sana na mambo ni bam bam.
Naitwa Anicet Lusambo. Mimi ndo mwenyekiti wa sherehe hii. Ndio.
Kwanza Vitalis, ungependa kumwambia maneno gani siku ya leo?
Vitalis siku ya leo kwake ni siku ya kihistoria kwa sababu katika matukio matatu alishazaliwa. Tukio la pili ni hili la kuoa, kupata mwenzi wake. Kwa hiyo Vitalis leo kwake ni siku kubwa sana, lakini sio kwake tu, hata pamoja na sisi. Na ndio maana leo unaona tuko hapa tunafurahi kwa sababu mwenzetu amekamilisha ahadi ya ndoa. Ndio.
Vijana wa hapa Inyonga wajifunze nini kwa Vitalis?
Wanatakiwa wajifunze kitu kwa sababu Vitalis ni kijana mdogo ambaye amewahi kuliona hili kwamba jambo la muhimu, kwa sababu sasa hivi maisha ya leo usipokuwa makini unaweza ukashindwa kufikia hatua aliyofikia Vitalis leo.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.